Kwa Mangungu ataendelea kumtukana na Yanga ataendelea kuwa bingwa.
Mambo vipi, mimi naitwa Oswald kutokea hapa Nyavuni TV na leo nimefunga safari yangu moja kwa moja hadi kumfata Mchome. Huyu anaitwa Shabiki Makombe ili tupige na story kuhusiana na yanayoendelea. Mambo vipi Mchome?
Bana, alhamdulillah, kwanza umeniita vizuri shabiki la Makombe.
Shabiki la Makombe bwana.
Bana, niko vizuri mwanangu.
Fresh lakini bana, kwenye paredi ya The Young Africans ya Makombe tumekuona na wewe ukishikilia makombe pia ukiwa ndani ya uzi wa Simba.
Alhamdulillah.
Hii ikoje Mchome?
Kwangu kwanza nashukuru Mungu na pia nipende kuwashukuru viongozi wa Yanga kupitia Vice President Arafati Haji. Wale watu wana moyo safi sana. Ametimiza ahadi yake kwa sababu aliniahidi ukiona gari la Makombe la parade si parade, njoo upande Mchome, kwa sababu umekuwa ni mdau mkubwa sana wa mpira. Kwa kweli nilijua ni masiala. Nilienda pale sio nikamata sio wapi pale Ilala, nikasimama njiani na tia zangu huruma, walivyoniona wakaniambia panda.
Ha?
Na nilijua kwa sababu nimevaa jezi ya Simba labda watanibagua, kwa sababu unajua Simba msimu huu tumekuwa tunatengeneza sana uadui na Yanga, tunalazimisha uadui. Lakini nilichogundua Yanga sio adui zetu. Yanga ni washikaji. Sio, unanielewa?
Yanga ni washikaji.
Yanga washikaji sana, Yanga familia. Yaani Yanga wana viongozi fulani wenye moyo wa utajiri. Unajua tajiri hanaga zile roho za kukunja. Alafu ni wasomi wale jamaa. Alafu pia wana deserve kuongoza kwa sababu kiongozi bora lazima uwe na utu. Kwa hiyo jamaa wana utu sana. President Engineer Hersi, Vice President Arafati Haji, shukrani sana, mmenitengenezea rekodi ambayo itachukua miaka mingi sana mtu kuivunja. Yaani ni ngumu tangu mpira wa Tanzania umeundwa kile kitu hakijawahi kutokea. Nawashukuru sana viongozi wangu. Mungu awatunze kwa niaba ya furaha ya mpira wa Tanzania.
Bwana, hivi karibuni kumekuwa na mjadala unaoendelea hasa ni wa kukufungulia wewe kesi. Wana Simba wameamua kutaka kufungulia wewe kesi. Hasa mmoja tumemwona akitoka hadharani ni mchungaji wa Simba amezungumzia kwamba kukufungulia wewe kesi. Swala hili wewe unalizungumziaje?
Mi kwanza nimwambie tu kitu kimoja. Wao wana uhakika wanachokifanya. Sio, unaelewa? Wawe wana uhakika. Kwa sababu kama wamefanya kutafuta comment sio mbaya. Comment wamepata, ameenda viral. Kwa sababu sasa hivi kila mmoja anataka atembee na upepo wangu. Mimi ndio shabiki trending. Ukubali ukatae, ila ukweli ndio huu. Mimi ndio shabiki namba 1 trending Bongo. Yaani hapa Bongo ukitafuta bana shabiki ambaye yuko kwenye trending utaambiwa ni Mchome. Kwa hiyo kila mmoja anataka aonekane, aende mjini. Kama amefanya kwa kwenda mjini, ameenda. Ila kama yuko serious itamcost. Kwa sababu nilichofanya sio kosa. Sio, unaelewa? Mimi ni shabiki na sisi wa Tanzania ni wamoja linapokuja swala la furaha. Kwa mimi kwenda kunyanyua kombe sio kosa, ni kitu ambacho nimekimisi miaka mingi. Huenda hadi naondoka duniani, mara anayejua anakufa lini. Huenda nikaa ndo siku yangu ya mwisho kushika kombe lile.
Nataka kuniambia umekatia tumaini kabisa Simba kwamba waweza kashika makombe.
Kwa kinachoendelea kuna zaidi ya misimu 5 hadi 6 kubeba kombe. Kwa hiyo nilivyopata ile nafasi ya kunyanyua na kuligusa, nikaona bwana niusuze moyo wangu toka nimezaliwa kaka. Toka nilivyokuwa shabiki wa Simba hadi hapa nilipofika sijawahi kugusa kombe. Hadi nafikia hatua kina Kisugu wanatengeneza makombe feki yale. Ni hamu walionayo kugusa makombe. Hamu, lakini bado hamu yao inashindwa kutimia. Mimi nilipopata ile nafasi kaka, nikasema hapana. Lazima nikatimize haja ya moyo wangu. Kwa hiyo uhakikishe mchungaji, ukienda kunishtaki uwe na uhakika lile ni kosa. Na utasema ni nani alikutuma ukanishtaki, kwa sababu ile uwezo wa kunishtaki mimi hana. Kwa kama hauna hela ya kunilipa usiende. Maana mimi na watu na wanasheria wameenda shule wamesoma. Kwa nenda kanishtaki ni kosa, niwe ni kosa kweli. Lakini kama utaenda kunishtaki kutafuta comment na like itakukosti. Mimi sijafanya kosa, mimi ni shabiki. Unapokuwa shabiki kuna mambo ya kufanya, usitishie amani, usitukane, si ndio? Usianzishe vurugu. Mimi sijaanzisha vyote hivyo. Alafu kipindi sisi tunaenda kununua jezi, hawajatupa ile wanaita katiba za jezi. Kuna katiba ya jezi kwamba hii jezi utaivaa kanisani, msikitini usiende nayo, Hii jezi utaivaa huku huku usiende nayo. Mbona hizi jezi za Simba wanavaa hudumu wa baa?
Naam Mchome.
Hii kuna baadhi ya baa ikicheza Simba utaona wahudumu wa baa wamevaa jezi za Simba wanagawa vinywaji wanahudumia. Mbona nyingi tu hizo baa? Mjini hapa nyingi. Sasa kati ya mimi nilienda kwenye paredi na wale wanahudumia baa. Wapo nyie acheni bwana, wapo wanadhalilisha logo. Acheni. Kwanza pale kwenye paredi ni raha. Nimeenda kuwahamasisha viongozi. So leo kikao wamekaa. Mchome yule. Nimechukua kombe kwanza pale Msimbazi nikawaonyesha, mnaliona
Lilivyo.
lilivyo kombe jipya hilo.
Ndio.
Yanga wanachokihitaji wapate mpinzani kwenye dabi. Na hata nikiongea nao ambia Mchome, jitahidi washawishi wasajili vizuri, waache mambo ya 10%. Wewe angalia. Aibu. Kwa hiyo waambie Mchome, jitahidi washauri viongozi wako waache tamaa. Kuandaa timu kunahitaji passion. Lakini kama kila mmoja ataandaa timu kwa maslahi yake binafsi, timu haiwezi kuundwa. Misimu minne bro tunajenga timu.
Ndio.
Yaani hata mtu anayechanga laki laki akijenga nyumba, misimu minne anajenga gorofa.
Du.
Hey, lakini sasa misimu minne timu haijasimama. Watu wanapiga sana.
Nyinyi ndio mnajenga timu.
Misimu minne mtu akianza yani laki laki kila mwezi anaweka 100,000. Ndani ya misimu minne anajenga gorofa.
Ndio.
Sasa wewe niambie, misimu minne Simba bado tunaandaa timu. Na kila msimu mmoja anatoa mabilioni ya hela, watu wanakula. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na viongozi wenye passion. Hivyo viongozi ndio hatuna. Sio, unaelewa? Sasa na mimi kwa nini niendelee kusononeka? Kama unaikosa furaha nyumbani kwako, ruksa kuitafuta kwa jirani. Mimi nitabeba sana makombe kama viongozi wa Yanga wataniruhusu.
Bana, hivi karibuni bodi ya Simba imekaa na kuzungumzia hasa, na pia upande wa pili au upande huo huo wa mashabiki wamekuwa wakilalamika sana, wanamtaka Mangungu aondoke, aachie timu. Wewe kama mshabiki wa Simba unazungumziaje swala hili la kumlalamikia Mangungu aachie timu?
Mimi naona wale mashabiki wanaongea ni wajinga.
Ndio.
Na ni mashabiki ambao wanaolipwa kuzima umsala. Unajua tatizo la Simba siasa nyingi. Wale mashabiki watakuwa wamelipwa. Unajua kwa hivi, nisikize nikwambie. Wale mashabiki wamepitisha katiba. Wakienda pale wakipewa kanga na vitenge, wakila na lile pilau, watu wameosha miguu, kila wanachoambiwa wanaitikia. Yaani wewe unaenda kutengeneza katiba ya kuiumiza Simba misimu minne mfululizo kwa kanga, kwa kitenge. Akili ndogo.
Ndio.
Sio, unaelewa? Walipaswa wafanyeje? Kwenye ile katiba wanaingia wanachama wazee wale wale. Kwa sababu gani? Hakuna nafasi ya wanachama wapya. Yaani viongozi wa matawi ni wale wale, wanachama ni wale wale wa miaka ya 62, miaka ya 70 ndio wanachama wale wale na ndio waruhusiwa kuingia. Sio, unaelewa? Sisi wenye hoja haturuhusiwi kwa sababu ni wanachama wapya. Kwa wakiingia mule wakapitisha katiba iundwe bodi ya wakurugenzi,
Ndio.
ambapo bodi ya wakurugenzi Mangungu akiingia mule anakuwa mwenyekiti na anakuwa mjumbe. Yaani mwenyekiti akienda kule anakuwa mjumbe, akitoka huko anakuwa mwenyekiti. Unaelewa? Lakini Mo ni mwenyekiti huko, akitoka nje ni mwenyekiti pia. Lakini Mangungu akiingia huku mjumbe, akitoka huku mwenyekiti. Sasa ukiingia kule mjumbe, kuna wajumbe mule wapo wengi, kina Shabaraka, Hasani Hasano. Mimi wajumbe hata wa Simba siwajui wote.
Ndio.
Wako mule. Na Mangungu pia ni mjumbe. Lakini katika ile mjumbe, katika ile wanaita bodi ya wakurugenzi, kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti, kuna watu wana vyeo vikubwa kuliko Mangungu. Kwa Mangungu anaweza akatoa hoja mule zikapingwa na watu, soko wengi zinapigwa kura tu. Sasa kama zinapigwa kura Mangungu atafanya nini? Hata kama aende nani pale, bado katiba. Kwa shida, kabla ya kubadilisha Mangungu, wabadilishe katiba walioipitisha, na ni swala ambalo haliwezekani.
Ndio.
Kwa Mangungu ataendelea kumtukana na Yanga ataendelea kuwa bingwa.
Ndio. Sasa hivi upande wa pili sasa da Young Africans wameachana na kocha wao. Na ukiangalia toka kocha alivyoichukua timu hile da Young Africans amekuwa akiwa na mwendelezo mzuri na kufanya vizuri, lakini sasa hivi wameweza kuachana naye na kuwa na mazungumzo mazuri na kocha aliyekuwa kocha wa Mamelodi. Hili swala unalizungumziaje wewe kama Mchome?
Mimi kitu ambacho nachokisemaga, unajua mshikaki na spoko
Mshikaki na Spoko.
Hawa wanaondoka ni zile nyama za kwenye spoko zinazotungwa zile. Spoko bado ipo.
Ndio.
Muhimili wa ile timu ni viongozi. Yanga msimu huu kabadili makocha mara tatu. Kaondoka Gamondi, kaondoka yule avaa suti sana smart boy, sio anaitwa nani yule Mjerumani yule kaondoka, Ramovic, Sidi Ramovic kaondoka, kaingia huyu hapa na bado Yanga kachukua ubingwa. Si ndio? Makocha watatu unabadilisha kwenye msimu mmoja, tafsiri yake nini? Yaani kinachoipa Yanga ubingwa sio makocha, ni uongozi.
Ndio.
Wana viongozi imara, wana management nzuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama yule kaondoka, basi amini atakayekuja atakuwa bora kuliko aliondoka. Ndio alivyo Yanga. Na kama wanaongea na yule jamaa wa Mamelodi, tuhuzunike kidogo. Mokwena huku Fadlu Davids, jamani, tutapiga goli 100.
Ah, mchongo.
Kocha wa Mamelodi akitua Yanga, Yanga anachukua vikombe vyote tena, hadi cha Afrika wanakibeba. Kocha wa Mamelodi, bonge la kocha Mokwena.
Ndio.
Mungu hiyo dabi, Mungu atuepushe mbali. Yaani Fadlu Davids afu huku Mokwena. Jamani, angalia hata hizo level. Angalia hizo different. Dabi Mokwena, Fadlu Davids, tunapiga goli 100. Akiamua yule kocha ni hatari. Kwa hiyo kama kaondoka yule na mazungumzo na Mokwena ameenda vizuri, I believe Yanga wana viongozi wenye passion, wenye upendo na timu yao, wana tajiri mwenye uwezo wa kujitoa GSM. Brother, unaweza kuwa na milioni nikakuomba 10,000 ukanipa buku.
Ndio.
Sio, unaelewa? Lakini unaweza kuwa na 15,000 nikakuomba 10,000 ukanipa yote 10,000.
Ndio.
Kitu ni upendo. Yule GSM kuna uwezekano kaa hamzidi labda utajiri Mo, mimi sijui net worth yake. Lakini yule GSM ana upendo na timu.
Timu.
GSM anajitoa. GSM anafanya kila kitu kwa niaba ya furaha ya wanayanga. Yule ndo aina ya kiongozi tunapaswa hata sisi Msimbazi tuwe naye, sio mfanyabiashara. GSM anajitoa. Kwa hiyo kama ikionekana management wanamtaka Mokwena, GSM ana uwezo wa kulipa hiyo hela.
Ndio.
Sio shida. Yaani yule tajiri yuko na moyo safi sana. Analipa kwa niaba ya furaha ya wanayanga.
Unataka kuniambia Mo kama akiwa na ni klabu nataka kumchukua mchezaji ambaye ni mzuri na mwenye mkwanja mrefu, je, Mo hawezi akatoa?
Hatoi. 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 Oya, hebu nitajie mchezaji kwenye kile kikosi kafikisha milioni 500 kwenye usajili. Tulichokiandaa kile chote. Nani?